Lakini mmejibanza pembeni kwa ajili ya kutusikiliza. Hii ni heshima kubwa sana. Kwa niaba ya chama nitoe shukrani za dhati kabisa kwa ajili ya tukio hili. Mimi nina mambo matatu. La kwanza ni kuwanadi Ngubi na Rais, njoni hapa jukwani, ndio kazi yangu ya kwanza. Mmoja apande hapa taratibu, mmoja apande kulia kwangu. Hawa taratibu, hawa ndio wagombea wetu ambao wamebaki katika mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2019 serikali za mtaa wa Buguruni Malapa. Kwa heshima kubwa kabisa na kwa utii mkubwa, nawaombea kura kwa wananchi wa Malapa waweze kuwapigia tarehe 24 siku ya Jumapili, waweze kuwa wajumbe wa serikali ya mtaa ili waweze kusaidiana na wajumbe ambao wamepita kwa njia za mizengwe. Baada ya utambulisho huo na kuombea kura, naomba mshuke. Ndugu zangu, watu wengi wanashangaa sana kwa nini tuna wanachama wachache waliopitishwa kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini tunashiriki uchaguzi. Nataka nikupeni jibu rahisi kabisa. Tumelinda haki yao ya msingi ya kikatiba. Walioondolewa hawajaondolewa na chama, wala waliobaki hawajabakishwa na chama. Wamebakishwa na hao walioamua kuwabakisha. Kwa hiyo tusinge waadhibu kwa sababu ya walioondolewa na wenyewe wasipate haki yao ya msingi. Kwa hiyo la kwanza, tumezingatia haki zao za msingi za kikatiba. Kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba. Midamu kwenye mchakato wa uchaguzi wamebakishwa, chama chetu tumeona wabaki katika mchakato huo kwa kulinda haki zao za msingi za kikatiba. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu wa Malapa, nyinyi mnafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuingia madarakani alitoa kauli tata ya kupiga marufuku vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa bahati mbaya kabisa, vyama vyote vikafyata mkia. Hakuna chama kilichothubutu kufanya mkutano wa hadhara. Na ukizuia mikutano ya hadhara, umezuia watu kusikia sera za vyama, umezuia watu kuikosoa serikali yako, umezuia watu wasiibue hoja, kwa sababu umezuia kusemwa. Kwa hiyo bwana mkubwa alivyoingia madarakani, vyama vya siasa vikakosa sauti kwa wananchi, namna wanavyoona maendeleo ya nchi yao, namna inavyoendeshwa na Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo taarifa zikawa hazipatikani nchi inavyoendeshwa. Mara watu wanasikia kumenunuliwa ndege, mara watu wanasikia kumejengwa reli ya juu, lakini hawasikii jambo lingine ambalo ni la kukosoa. Kwa hiyo wananchi wanaaminishwa mambo mazuri tu, hawaonyeshi upande mwingine wa matatizo yao. Kwa sababu hiyo, tulivyopata nafasi ya kupata wagombea, tukaona ni fursa kama chama cha siasa kupata jukwaa la kwenda kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Kwa hiyo tunatumia uteuzi wa wagombea wetu katika nchi kutoa changamoto za serikali iliyoko madarakani, kwa sababu ndio jukwaa pekee tuliobahatisha kutokea Mheshimiwa Magufuli aingie madarakani. Kwa hiyo tusingeweza kujitoa kwa sababu ni eneo pekee ambalo tunaweza tukapata mwanya Walau bwana mkubwa tukamshika nyayo, tukamwambia unavyoendesha serikali sivyo, mambo hayaendi, mtaani hakuna maisha, watu hawana fedha, maisha ni magumu. Kwa sababu tukimaliza uchaguzi bwana mkubwa anasema hakuna kusema. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu wa Malapa, ndugu zangu wa Tanzania, tupo kwenye mchakato kwa sababu moja ya msingi, kwa sababu mbili za msingi. Kwanza ni haki ya kikatiba hao walioteuliwa kuendelea na mchakato. Hao walioondolewa hawawezi wakachukua haki za walio kwenye mchakato kuondolea ugombea wao. Lakini hoja ya pili ya chama chetu ni kupata jukwaa la kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Leo maisha ni magumu, hakuna anayesema kwa sababu watu wamezuiwa, watu hawana fedha mifukoni, hakuna pa kusemea, watu wamezuiwa. Lakini mchakato huu wa uchaguzi unatupa jukwaa pana la kuja kuzungumzia matatizo yaliyosababishwa na utawala wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumelenga shabaha kama chama, eneo la kwenda kuzungumza matatizo ya Watanzania, si kampeni peke yake, bali na matatizo yanayowasibu Watanzania tutapata fursa ya kwenda kuyazungumza. Ndio maana ADC haikujitoa katika uchaguzi. Tusingepata fursa mpaka mwaka 2020. Bwana mkubwa anasema atakayeongea na mkata miguu. Vyama vyote vimeofyata, sio Kafu, sio Chadema, sio ACT, sio NCCR. Aliposema bwana mkubwa hataki mikutano, vyama vyote vimepotea. Hakuna hata aliyethubutu. Mwisho hata wakiweka vikao vya ndani, polisi wanakuja. Leo tuache nafasi ya hizi siku 7, tukasema hapana, ADC haiwezi kafanya ujinga huo, lazima tupate kajukwaa kakwenda kufikisha ujumbe. Kwa hiyo naomba Watanzania tuelewane kwamba sisi tulilenga hiyo target kwa sababu hatuna sehemu nyingine ya kusema, na masharti yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais, anayeruhusiwa kusema ni yule mwenye mbunge au diwani. ADC hatuna diwani, ADC hatuna mbunge, tungezungumza wapi kwa miaka 5 mizima? Kwa hiyo kama chama tuliweka target kwamba tukifanikiwa kufika kwenye mchakato wa serikali za mtaa tutapata jukwaa la kwenda kuzungumza sera zetu na matatizo ya Watanzania. Tunashukuru tulisimamisha zaidi ya wanachama 500 nchi nzima katika mikoa 10. Wameondolewa, wamebakia wanachama 216. Tukasema hawa hatuwaondoi kwenye uchaguzi. Tuna serikali 3 mkoa wa Mara, serikali za mtaa, Musoma mjini, serikali fulu imeenea watu 18. Tuna serikali 4 za kijiji wilaya ya Rorya. Tuna wajumbe wa serikali ya kijiji 158. Tuna serikali 20 wilaya ya Kiteto. Tuna vitongoji 108 wilaya ya Kiteto. Tukasema fursa hii hatuwezi kuiacha, lazima tufike tukawaambie Watanzania wasiichague CCM, kwa sababu hesabu za CCM hawamjali mwananchi wa kawaida. Wao wanajali kununua ndege nyingi kwa sababu ndio wenye uwezo wa kupanda hizo ndege. Sisi hatukatai maendeleo, hatukatai kununuliwa vitu vinavyohusu nchi kwa ajili ya kukuza uchumi. Unapochukua ndege kwa keshi, ndege 7, lazima kuna mahali utayumba. Na ndio maana ndugu zangu, huduma za afya zimeyumba huko vijijini. Sisi tunaishi vijijini, tunajua matatizo ya huduma za afya vijijini. Huduma za maji vijijini zimeyumba kwa sababu fedha zinakwenda sehemu moja. Huwezi kuanzisha miradi mikubwa kama ile halafu iwe miradi ya keshi. Lazima nchi Crisis ya fedha, na ndio maana Watanzania wanalalamika hawana fedha, kwa sababu fedha zinapelekwa kwenye miradi mikubwa tena kwa keshi. Serikali haiendeshwi katika utaratibu wa namna hiyo. Serikali inaendeshwa kwa vipaumbele. Leo nchi haina vipaumbele, haijulikani inakwenda kwenye standard gauge, haijulikani inakwenda kwenye umeme mkubwa, haijulikani inakwenda kwenye miundombinu ya anga. Kila sehemu panapelekwa fedha. Ndugu zangu, utaratibu wa aina hii ni utaratibu wa kusababisha mzunguko wa fedha kwa wananchi upungue, kwa sababu pesa zimepelekwa katika miradi mikubwa. Sasa tumekuja hapa kuwanadi hawa. Tunakuombeni mtuunge mkono kuanzia ngazi ya chini. Serikali inaanzia chini. Hata mti unapoota unaanzia chini. Huwezi kuondoka kwenye uchaguzi umwache CCM kwa miaka 5 halafu uje uwe na uhakika wa kushinda udiwani. Hizo ni ndoto, ndugu zangu wa Tanzania. Lazima uende grassroots ukatengeneze mazingira ili uweze kuwa na watu wa serikali ngazi ya chini, ndio uweze kupiga debe la uchaguzi wa udiwani na ubunge. Lakini leo CCM tutakutana nao katika uchaguzi mkuu wakiwa wana serikali za mitaa kwa 100%. Hili ni kosa kubwa sana ndugu zangu wa Tanzania ambao tumelifanya mwaka huu. Chama chetu kimebakishiwa wajumbe. Tunakuombeni kwa heshima kubwa kabisa, ili kusiwe na CCM peke yake mtaa wa Malapa. Mnawajibika kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Ngubi Ramadhani na Shabani Mbashiri wanaingia pale kwa niaba yenu wa Tanzania. Wale wa CCM wamechaguliwa na serikali, hawa wawili waliobaki ndio wajumbe wa wananchi. Msifanye makosa tarehe 24 hawa mabwana wakawa nje ya serikali, mtakuja kujuta vibaya sana. Fanyeni jitihada kuhakikisha wajumbe wawili wa chama cha ADC wanaingia madarakani ili wakachukue nafasi ya wananchi. Kinyume na hapo, mtauziwa barua hata za zamana, mtauziwa barua hata za kutafuta kitambulisho cha NIDA, mtauziwa barua hata za mikopo ya kina mama SEDA. Msikubali CCM iingie peke yake katika uchaguzi, kwa sababu tumepata fursa ya wajumbe wawili. Nendeni mkabalansi serikali, tuache uvyama. Tunaomba ndugu zetu wa CUF, tunajua wana besi kubwa, wanachama wao waende wakatupigie kura. Tunajua ACT wako hapa, wakatupigie kura. Tunajua NCCR wako hapa, tunajua Chadema wako hapa. Nendeni mkawapigie kura wajumbe wetu waweze kuingia kwenye serikali kwa maslahi ya serikali ya mtaa wa Malapa. Wakati ukipita huu, ndugu zangu, mtakuja ujutia, hamtaupata tena mpaka miaka 5. Waonyesheni kwamba mlikuwa na sababu za msingi za kufanya mabadiliko. Waonyesheni mlikuwa na haki ya kuhitaji viongozi wa chama kingine waongoze. CCM walipoona ngoma nzito wakaamua kuingia mitini. Tumesikitishwa ndugu zangu na tamko la waziri. Anatoa matamko mawili. Leo anatoa tamko hili na kesho anatoa tamko hili. Amewachanganya Watanzania. Lakini kwa sababu tumebakiwa na wajumbe, msifanye makosa tarehe 24. Mungu akipenda, Malapa nzima jitokezeni katika vituo mlivyojiandikisha ili muende kufanya maamuzi yanayostahili. Hawa ni wawakilishi wenu, ndio waliobaki peke yake wa kwenda kuipasua serikali ya CCM. Wameeleza wenzangu waliotangulia, tunapochagua wajumbe wa serikali, hili ndio bunge. Leo kuna wajumbe kupitia CCM hawaishi Malapa, lakini CCM wamewapa nafasi. Lakini tunaambiwa kuna vijana hapa wanafanya biashara haramu na wenyewe ni wajumbe wa serikali kupitia CCM. Ikiwa CCM wamewadharau Nendeni mkafanye maamuzi ya kuwaweka pembeni CCM ili kuwaonyesha kwamba mmechukizwa na tabia za wajumbe waliowaletea, lakini mmechukizwa na maamuzi waliofanya TAMISEMI ya kuondolewa wagombea wenu ambao mnawapenda. Hii ndiyo itakuwa ni adabu pekee ya kuonyesha CCM kwamba nyinyi hamchaguliwi viongozi. Kitendo cha CCM kupitwa chaguzi huu, wajumbe hawa wawili wakaanguka, ni kitendo cha kuthibitisha kwamba walikuwa sahihi kuwakata wagombea wenu. Nendeni kwa wingi. Mkifika mnapigia wajumbe wawili tu mnaondoka. Wajumbe wawili tu. Na mkifanikiwa kuwapigia wawili, wale wengine wakikosa kura uchaguzi unafanyaje? Unarudiwa. Nendeni mkatumia akili kuvuruga mfumo kuliko kutumia mabavu. Yaani mtu akienda kupiga kura chagua wajumbe wawili, Ngubi na Mbashiru, anaondoka. Ngubi na Mbashiru anaondoka. Wale wengine wa CCM wanakosa kura. Wakikosa kura, msimamizi ndani ya siku 7 anatangaza mchakato, tunakipiga kipute ndani ya mtaa wa Malapa. Tunachukua mitaa yetu, watu wanaendelea mbele. Hizo ndio akili. Akili sio kukimbia mashindano. Akili ni kwenda kufanya maamuzi ya hesabu. Tumekuleteni wajumbe hao. Tumezindua kampeni zetu kwa mtaa wa Malapa. Mkoa wa Mara wamezindua jana, na kesho naondoka alfajiri kwenda kuzindua mtaa mmoja uliobaki Tanga. Japo waziri wa Itala ametoa taarifa ya serikali kwamba mkoa wa Tanga hauna mgombea hata mmoja, na wajibu mbele yenu wananchi, sio kweli. Hapa nina barua ya uteuzi wa mgombea wetu, na mgombea wetu tumewasiliana naye leo, hajajitoa. Tunakwenda kuzindua kampeni kwa sababu tuna mgombea. Kwa hiyo taarifa ya waziri aliyoitoa kwa umma kwamba Tanga hakuna uchaguzi ni taarifa ya uongo. Kwa hiyo tunaondoka kesho hapa kwenda kuzindua kampeni Tanga, kwa sababu tuna mgombea ambaye mpaka tarehe 2 Novemba ameshateuliwa na hajakatiwa rufaa. Mtaona namna ambavyo bado serikali inafanya figisu hata kwa chama kidogo chenye wagombea wachache, lakini sisi msimamo wetu bado tunakwenda kupambana changamoto, hatuwezi kuachia CCM peke yao. Tunataka tufike mpaka mwisho, tuje tuambie tulipoishia. Hatuwezi kuishia njiani katika mapambano.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.